Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na show ya Zuchu, show ya Zuchu kule Rwanda, kwenye Move African Concert pale BK Arena. Unaona bwana, sasa baada ya hizo show bwana kuwa zimepostiwa, watu bwana wakaja wakaanza kusema kwamba kama huyu hapa anasema kwamba sikutegemea kama Zuchu atafungua jukwaa kwa wimbo wa HONEY. Mwingine akaja akasema huo wimbo wa kipumbavu ambao wewe unauita ndio umemfanya Zuchu mpaka leo awepo kwenye hiyo stage. Yeye akaja akasema pia kwamba anasema kwamba hiyo unaosema ni bullshit. Anasema ndo imemfanya mpaka akafika kwa hiyo stage. Anasema kwamba wimbo na milioni 20 views in 3 months. Alafu wewe nenda uimbe hiyo yako ambayo imenyoka uone kama utafika wapi. Anasema akili za kimaskini huwa kwamba akili za kimaskini huwa hawafikirii kitu, wenye akili za kimaskini waga hawafikirii kitu. Yakaja akasema pia kwamba hapa unamtetea au anasema kwamba kwenye stage kubwa kama hizo unarukaruka tu, watu wanataka uimbe wasikie sauti yako, sio playback kila sehemu. Yakaja akasema kwamba Kendrick yuko backstage huko, maana anaweza kujua imewekwa fresh, kumbe msanii wetu yuko ana perform. Yakaja akasema kwamba unahangaika kila peji kuongea hovyo, leo utabweka na makasiriko yako. Yakaja akasema kwamba unanifuatilia kumbe basi wewe ndo utabweka kwenye komenti zangu kwa makasiriko mazito. Anasema kwamba unataka uchawa wakati hakujui. Yakaja akasema kwamba ingelikuwa ni kweli sawa, lakini tusi mbona hujasema, labda kama ndo hapo ameanza kutukanana. Yakaja akasema ifike mahali hiyo HONEY jamani ipumzishwe. Yakaja akasema yani da mpaka imekuwa kero. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba ila achana kufosi kuimba show. Jamani huyo alichokumaanisha sijui nini. Anasema Zuchu hajawa mkubwa. Anasema kwamba Wanyarwanda wanashangaa tu, huyu nani huyu? Wanajiuliza kweli kweli, alafu hawana muda hata naye. Anatia aibu kweli kweli. Endeleeni tu na maboom play tu na trending za mchongo. Anasema kwamba lakini kuimba kwenye majukwaa ya kimataifa bado sana. Akaja akasema na utaumia zaidi, Zuchu ni wa kimataifa. Kwa sababu kwamba mbona hasira, waliomuita wanamjua, ulitaka aitwe nani? Yakaja akasema kwamba Maipua music, yani ndio anaimba huo upuuzi kwenye stage kubwa kama hiyo. Yakaja akasema enda kaimbe zako na za Beyonce. Anasema kwamba ili tuweze kukusikiliza, na tena kalipwa mamilioni ya pesa. Haya, uwanja ni wako. Yakaja akasema kwamba anaimba nini huyu? Ani au chapati? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema kwamba mwambieni kwanza pambane apate namba first. Anasema kwamba kuanzia ngazi ya klabu hadi timu ya taifa. Okay, sawa. Mambo ya mpira hapa. Kwa sababu kwamba malkia mmoja tu hapa Tanzania, Zuchu, mwakilishi wa kimataifa. Anasema kwamba niwasikie Kenge Blue wanamfananisha na watafuta kiki. Yakaja akasema hizi level Harmonize anaziona kwenye TV peke yake. Kwa sababu kwamba kitu kimoja, one good thing HONEY aliimba juzi huko Rwanda, wasingeipenda wasingemuita. Anasema kwamba sio kwa sababu Kendrick Lamar yuko pale, anasema kwamba ndo akose kuimba ule wimbo ambao unamtambulisha ni Zuchu. Wewe imba tu HONEY, hata kwenye show ya Beyonce. Anasema kwamba tutakuja bwana. Haya bwana, huyu hapa anasema kwamba HONEY aliyoimba juzi kwenye zile tuzo za Trace Award ndizo ambazo zimesababisha hata labda ameweza tena kuitwa kwa mara nyingine tena. So huyu hapa anasema sio kwa sababu eti Kendrick Lamar yuko pale ndo aache kuimba zile nyimbo ambazo ni identity yake.
Unaona bwana, yeye aimbe tu hivyo hivyo, anaweza akaitwa hata kwenye show kwenye jukwaa moja na Beyonce. Yakaja akasema kwamba Zuchu, Queen Zuchu huyo. Yakaja akasema I'm proud of my African queen, well done. Yakaja akasema kwamba ndiyo nyimbo anazomshauri Diamond Platnumz, watu hawaelewi mpaka wimbe tandika. Yakaja akasema kwamba she has the best performance. Yakaja akasema show ya redio sijawahi elewa, mtu nyimbo si zako imba live aise. Kwamba mtu nyimbo si zako imba live aise. Yakaja akasema show ijayo utaimba wewe. Yakaja akasema kuna wajinga wanapinga na sasa ndo yuko huko live. Yakaja akasema kwamba noma kweli Zuchu aliwaka sana. Kwa sasa kwamba Woman King. Yakaja akasema the only one queen. Kwa sasa kwamba huu puzi ndo uko nao kwa stage. Yakaja akasema tumpe maua yake aise, anaua. Nasema kwamba nyie endeleeni kumuita vikalio vikalio, hebu angalieni vikalio on BK Arena. Keep going Zuchu. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz kashaibiwa mke na Kendrick Lamar. Yakaja akasema pia kwamba kwa uwekezaji huu alafu udaiwe mamilioni ukatae kutoa, we nyau kabisa. Yakaja akasema aibu naona mimi. Kwa sababu kwamba ni afadhali amebadilisha staili ya nywele. Yakaja akasema katisha sana, ila angekuwa we zombi we haujui kudadeki. Yakaja akasema kwamba ila wateja mlioingia hata kanduru. Jamani huyu sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba sijapenda sasa kwamba ngoma gani hiyo ya kufungulia stage. So yeah, bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.